Nataka kujua historia ya mapinduzi. Historia ya mapinduzi nimezungumza sana sana kabisa, video nyingi, na nyinyi wenyewe ndio mmenipiga. Lakini hebu leo tukae tutizame mapinduzi ya Zanzibar kwa namna nyingine, hasa tuangalie wale wahusika wenyewe, wao kwa wao, mwanzo wa maisha yao, hata kabla hawajakuja katika siasa hizi zilizokuja kuzaa mapinduzi, na huku Tanganyika ndio siasa za kupigania uhuru, hali ilikuwaje? Katika maktaba hii picha ya zamani sana ambayo mimi ninayo ya Karume, unapozungumza mapinduzi ya Zanzibar ndio unamzungumza Karume. Ni picha ilipigwa mwaka 1948, imepigwa hapa Dar es Salaam. Wakati huo Karume na wenzake wamekuja Dar es Salaam na wamekutana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Katika picha ile yuko Karume, yuko Mturehani, hao ndio walikuja kuwa wakubwa katika siasa za ASP. Na viongozi wa Yanga yuko Hassan Machakaomo, yuko Mohamed Sultani wakimwita Mabosti, yuko mzee Mangara Tabu na wengine. Na hii picha alinipa rafiki yangu Mwenye Mangara, mpaka leo ninayo, na ni picha imekuwa maarufu, watu wengi wanaipenda. Sasa huyu ni Karume na watu wa Dar es Salaam 1948. Kuna Ali Mwinyi Tambwe. Ali Mwinyi Tambwe kahusika sana katika historia ya mapinduzi na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na Ali Mwinyi ana historia peke yake. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia mimi katika historia ya tano watakumbuka kuna kisa mwaka 1953. Ali Mwinyi Tambwe ametoka Dar es Salaam akiongozana na Abdu Sykes, wamekwenda Nansio Ukerewe kumwona Hamza Mwapachu ili awape kauli yao ya mwisho kuwa Abdu Sykes ampishe Nyerere kwenye kiti chake cha acting president wa TAA na secretary, na mwaka 54 waunde tano. Hiki ni kisa ambacho nimekieleza mara nyingi na nadhani wengi wenu mnakifahamu. Hapo unaona uhusiano, lakini nataka niongeze kitu hapo. Ali Mwinyi amekwenda kwenye ule mkutano wa siri kuwa Waingereza wasijue Waafrika wana mbinu gani za kuleta chama cha siasa, lakini baada ya miaka mingi kaja kujulikana kuwa Ali Mwinyi alikuwa mole. Ile neno la Kiingereza MOLE maana yake ni jasusi. Ni kuwa Waingereza walikuwa wamemweka katika orodha yao ya watu ambao wanawapasha habari nini kinatokea mjini. Huyo ndio Ali Mwinyi Tambwe. Sasa tunakuja kwa Mzee Mohamed Omari Mkwawa. Mzee Mohamed Omari Mkwawa ana mchango wa peke yake katika mapinduzi ya Zanzibar, na labda mimi nieleze nilimjua vipi Mohamed Omari Mkwawa. Lakini kabla sijamweleza Mohamed Omari Mkwawa, hebu turudi kwa Karume. Karume alifahamiana vipi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Karume hajaeleza, wala Nyerere mwenyewe hajaeleza, Hakuna mtu yeyote ambaye ameeleza wa Karume alijuana vipi na watu wa Zanzibar, lakini inasemekana kuwa Dossa Azizi na Abdu Sykes mwaka wa 54 wao ndio walimchukua Nyerere mpaka Zanzibar kwenda kumjulisha wa Karume wa huyu Julius Nyerere kiongozi wetu Dar es Salaam, chama cha tano. Wakati huo wao Zanzibar bado hawajaunda hata ile ASP, bado ya African Party haijakuja bado, wako na African Association. Sasa nimekuletea hawa watu uwaone maisha yao kabla ya harakati, vipi walijuana na vipi ikaja wao wakawa wamoja katika historia za nchi zao. Sasa nakuleta mbele kwa haraka sana. Mwaka 1995 mimi nilikuwa pembeni ya Profesa Ibrahim Lipumba, na tulikuwa wengi tukimuunga mkono wakati wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi. Nimekwenda Tanga mimi na Lipumba, na Lipumba alifanya mkutano mkubwa sana Tangamano, mkutano ambao nakumbuka jinsi alivyowahamasisha watu wa Tanga. Kwanza toka asubuhi mji ulikuwa kama umeingia shamra mshamra, sio ya kawaida. CUF ilikubalika sana kwa sababu wanamji waliipokea. Na namkumbuka mama mmoja sasa marehemu, Mama Umi binti Anzuani. Huyu mama alikuwa ni mdhamini wa CUF Tanga pale. Katika mkutano ule, Profesa Lipumba, profesa wa uchumi, anawauliza watu wa Tanga, vile viwanda Tanga mlivyokuwa mnajivunia hapa siku za nyuma, leo viko wapi? Vyote vimekufa. Anawauliza Tanga, nyinyi mkiongoza kwa mpira. Anaambia mimi niko kwetu Tabora huko Ilolangulu, mimi namsikia Hemed Sefu, namsikia John Limo, namsikia Mbwana Bushiri, hawa kutoka Tanga. Wapi mpira ule mliokuwa mnacheza, mko wapi? Tanga yote imekufa. Sasa umefika wakati Tanga muamke. Basi ule mkutano wallahi ulifana pasi na kiasi. Mwenyewe alisema profesa baadaye alipata kanambia akasema, Mohamed, sijapata kupokelewa kwa shamsham na sijapata kuona watu wameitika mkutano kama hapa. Na wakati ule yeye alikuwa mgombea urais, anapewa ulinzi na ana kimulimuli mbele. Tumetoka pale jioni ile magharibi, tumekwenda nyumbani kwa Mama Umi, alikuwa ametutayarishia dhifa pale. Sasa mimi na kamera yangu na tape recorder yangu, namrekodi Lipumba na nampiga picha. Nyumbani kwa Mama Umi wakati tumekaa, nikapiga picha moja. Kuna mzee mmoja amevaa t-shirt ya Lipumba, hiyo 95 hiyo. Nimerudi Tanga mimi mwaka wa 97, nimerudi kufanya kazi.
Na kunichukua muda mimi nikawa nimefahamika pale mjini na watu wengi sana, na hasa wanachama wa CUF. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambieni, ukapitishwa uvumi kuwa mimi ni usalama wa taifa. Pengine wale ambao walikuwa wameeneza uvumi huu labda ilikuwa ni kujaribu kunivunja nguvu harakati zile. Niko pale na mimi na watu Dar es Salaam wananijua, sasa nisilete ile hamasa nikaihamishia Tanga. Na walikuwa wanasema, nilikuwa na gari moja nzuri sana. Gari hizo zilikuwa mbili tu mji mzima. Moja ilikuwa nayo tajiri mmoja Kibora, nyingine kwa nayo mimi ofisa wa mamlaka ya bandari Tanzania. Wasema unaona ule kijana anaingia mpaka msikitini. Maana hawakuzoea kuona maofisa anapaki gari nzuri nje ya msikiti anaingia ndani. Yule mtu wa usalama wa taifa yule. Mimi habari hizi zikanikuta. Sasa nikajuana na huyu mzee ambaye nilimwona amevaa t-shirt ya Lipumba nilipokuja mwaka 95. Siku moja nikamwambia, bwana, mimi nina picha nataka nikuonyeshe wewe. Siku moja nikamchukua mpaka nyumbani kwangu, nikamwonyesha ile picha. Akaniambia, wewe Mohamed ulikuwepo? Nikamwambia naam, mimi nilikuwa mkono kulia kwa Lipumba. Ukaanza urafiki wetu hapa. Na ndio akanambia, Mohamed, nataka nikwambie kitu kimoja. Akasema mimi nimehusika sana katika mapinduzi ya Zanzibar. Tuliweka kambi sisi hapa Kipumbwi. Kulikuwa kuna shamba la mkonge pale la Sakura. Tulichukua baadhi ya wafanyakazi kutoka ile shamba la Sakura tukawaleta pale Kipumbwi kwenye kambi, tukawa tunawafundisha matumizi ya silaha. Mimi namtizama, sema mzee anasema naam. Na hawa wa Makonde ndio mimi niliwavusha kuwapeleka Zanzibar kupindua serikali ya Jamshid. Mimi namtizama mzee Mkwawa, nasema huyu anasema kweli. Lakini kitu kimoja kilinifanya mimi nimwamini, ananiambia mimi nilipata matatizo Zanzibar. Mimi nilikuwa najulikana kama mfuasi wa ASP. Na palitokea matatizo nikakamatwa, nikapigwa sana kiasi ambacho yule daktari alikuja kunitibia, alikuwa kijana wa Kiarabu, aliniambia, Bwana Mkwawa, mimi nakushauri hapa Zanzibar tena acha siasa hizi, rudi kwenu bara, watakuja kukua wa jamaa. Wakati huo ule ushindani wa Hizbu, Zanzibar National Party na ASP uko juu juu sana. Ananihadithia mzee Mkwawa, anasema mimi nikaondoka kwa kutoroka Zanzibar, nikaja kwetu Tanga. Nimefika Tanga tu mimi nimefikia mikononi mwa watu usalama wa taifa. Wananiuliza, naijua Zanzibar? Nikamwambia najua, miaka mingi niko pale. Na yeye alikuwa Pemba akifanya kazi za ujenzi, alipata kandarasi ya kujenga shule za msingi. Sema najua. Akasema sisi tuna kazi tunataka kufanya. Wakamweleza kazi ambayo walikuwa wamekusudia. Mzee Mkwawa ananirithia, anasema ile kazi. Nikamwambia mimi niko tayari kuifanya hii kazi, lakini mpaka baba yangu aniruhusu. Wakaenda mpaka kwa babake, akasema mradi kazi unawafanyia Waafrika Watanganyika, mimi niko radhi kuwa na hawa mabwana. Ndio ananitajia sasa kwa kauli yake, anasema mimi nikaingizwa kwenye usalama wa taifa na Ali Mwinyi Tambwe. Pale pale kengele kagonga. Ali Mwinyi Tambwe, Ali Mwinyi Tambwe si ndio alikuwa mkono wa kulia wa Mwalimu Nyerere wakati wanaunda chama cha tano?
Sasa Ali Mwinyi Tambwe yuko huku tena Kipumbwi, anahusika na siasa za Zanzibar. Kitwende. Sasa ananiambia mzee Mkwawa, anasema mimi nilikuwa usiku na waingiza wale wa Makonde kwenye jahazi na tunavaa sisi mavazi kama vile ni wavuvi, tunavaa kofia zile za makuti. Ikipita patroli yoyote sisi tunatuna kama hawa ni wadigo wa wavuvi hawa. Lakini kama wangekuja kufanya inspection ya majazi yale, wakuta ndani sisi tuna watu tunawapeleka Zanzibar. Hawa ndio waliokuja kupindua serikali ya Zanzibar. Sasa mimi nimekwenda Maskati 1999, nikakutana na Dr. Harith Ghassani. Katika mazungumzo akaniambia, Mohamed, mimi nataka kuandika kitabu cha historia ya mapinduzi ya Zanzibar. Nikamwambia, kama wewe unataka kuandika kitabu hicho, mimi nitakushauri uje Tanga nikufahamishe na mzee mmoja anaitwa Mohamed Omari Mkwawa. Yeye kwa kauli yake anasema kuwa alishiriki katika kuwavusha wa Makonde kutoka Kipumbwi kuwaleta Zanzibar, na hawa ndio walipindua serikali. Harith ananiambia, una maana Mohamed, katika ardhi ya Tanganyika Mwalimu Nyerere aliweka kambi ya kupindua serikali Zanzibar? Kaambia utafiti ndio unaonyesha namna hiyo. Nikamwambia bwana, uje uzungumze na huyu mzee. Na mwaka 2003 Harith alikuja mpaka Tanga, nikampokea na nikamfikisha mimi nyumbani kwa mzee Mkwawa. Nikamwambia huyu bwana ndio mzee Mohamed Omari Mkwawa nilikwambia kuwa yeye amehusika sana katika mapinduzi ya Zanzibar. Naikumbuka siku hii kama jana vile. Nimefika nyumbani kwa mzee Mkwawa, nimewaacha pale kama saa 4. Nimerudi saa 7, nimekuta bado unazungumza. Harith anasema bwana, endelea na shughuli zako, nifuate tena jioni. Lakini nimemwona Harith amechoka. Tumekaa kwenye gari yangu, namuuliza Harith, vipi, mbona? Akasema Mohamed, mambo alioniambia mzee Mkwawa kuhusu mapinduzi ya Zanzibar na mengine baada ya mapinduzi sijapata kuyasikia, sijapata kuyaona wala kuyasema popote. Ananiambia mimi nimesoma faili zote katika maktaba ya Marekani. Mark Harith yeye alisoma American University Cairo, alafu alikwenda Michigan, kasoma na Professor Mazrui pale, alafu akaenda Harvard. Na katika utafiti huu amekwenda mpaka Rhodes House Oxford, na amepitia kila nyaraka ambayo iko wazi mtu anaweza kusoma. Anasema sikuona popote kuwa Tanganyika kulikuwa na kambi iliyowekwa na Mwalimu Nyerere iliyokuwa na askari mamluki waliovushwa Zanzibar wakupindua serikali. Hili jambo ni jipya kabisa, na kwa mara ya kwanza kwenye kitabu hiki kilipotoka mwaka 2010 watu wanasoma historia ya Wamakonde wa Kipumbwi walipindua serikali ya Mohamed Shamte. Lakini Harith alipofika Zanzibar kuwauliza kila aliyemuuliza, makomrade wale walihusika sana katika historia, katika mapinduzi yale, lakini wao ndio walizuia yale mauaji.
Maana kufika asubuhi ilikuwa serikali ishaanguka, lakini wale wa Makonde walikuwa wanakuendelea kuua watu. Ni hawa makomrade hawa akina Badawi Kulatei na akina Hashil Sefu, Khamis Abdalla Meri, hawa ndio waliosimama sasa makomrade kuzuia ule umwagaji wa damu kuwa hauna sababu tena. Lakini ukiwauliza bado Makonde wanasema kuwa hawajui kama kulikuwa na Makonde Zanzibar. Mimi mwenyewe nimeuliza makomredi wengine walikuwa ndani ya Baraza la Mapinduzi, na kila walimuuliza habari ya Wamakonde wamekataa. Lakini na hili nishalisema mara nyingi, kuna hotuba maarufu sasa katika mtandao, Mwalimu Nyerere anampigia simu Karume, anamlaumu Karume, kwa nini unawafukuza watu, unanifukuzia watu huko visiwani? Karume anamjibu, hawa Makonde hakika wametusaidia sisi katika mapinduzi, na kuwaonyesha shukurani zetu, wengine tumewapa magari, wengine tumewapa fedha. Sasa wote wanaitana kuja hapa. Anamwambia Mwalimu, hichi kisiwa kidogo kitazama hiki. Mwalimu anacheka. Sasa ni kuwa Karume yeye akathibitisha kuwa Makonde walikuwepo ndio walishiriki katika mapinduzi. Sasa hizi ndio historia ambayo si wengi wanajua. Na hawa popote ndio wao nakutajia, popote huwaoni katika historia ya Zanzibar. Lakini na katika nadhani miaka 50 ya mapinduzi, Ali Mwinyitambwe wakati wakishafariki, lakini wakampa ni medali nishani kama mtu alishiriki katika mapinduzi. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Victor Mkelo. Baada ya kufika Kipumbwi, alitupeleka mzee Mkwawa, alitupeleka mpaka Kipumbwi, tukaenda mpaka Sakura, tukaona zile nyumba zilizokuwa na kwa Makonde, piga picha zipo zote katika kitabu. Tukatoka pale tukaenda Kipumbwi kwenyewe, tukaiona Kipumbwi, akatuonyesha mpaka ule uwanja ambao walikuwa ndio wanafanyia mazoezi, na akasema kuwa ilitoka ilani kuwa pale wasipite watu, kuna shughuli maalumu. Akatuonyesha mpaka kibanda ambacho ilikuwa ni hoteli, jua likizama wanakula pale, wakishamaliza kula ndio wanaingia kwenye majazi wanavushwa. Akatuonyesha mpaka chini baharini kule ambako walipokuwa wanaweka ile yale majahazi. Na kuna picha iko kwenye kitabu, mimi nimeshika video camera na ndio nilikuwa nafanya narration kuwa hapa tuko chini, hapa mzee Mkwawa anasema ndipo tulipokuwa naweka majahazi na kupandia maji yakijaa jahazi natoka. Iko picha utaona. Akasema mzee Mkwawa, lakini hii historia haiwezi kukamilika bila ya mimi kukupelekeni kwa Victor Mkelo. Victor Mkelo ndio alikuwa mkubwa wa hao wa Makonde. Tukaanza kuuliza mjini pale. Na kitu kimoja, siku ile ambapo tulipokuwa pale Kipumbwi, tumekaa pwani, maji yametoka tuka pwani, tunatizama Kipumbwi ile tunapiga picha. Mimi nikamtania Harith, nikamfanya maskhara. Siku ile Harith alikuwa amefurahi sana. Anasema, Mohamed, hii hakuna popote ilipoandikwa kuwa kulikuwa na kambi hapa ya kwenda kuipindua serikali ya Zanzibar. Nikamtania nikamwambia, sasa Harith, mimi hapa katika utafiti mimi kazi yangu kazi gani? Akauliza, kwa nini unajua hapa unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi najua kazi yangu. Kazi gani? Sasa mimi kazi yangu dereva, kumwendesha daktari huko kwenye utafiti. Akasema hapana, wewe sio dereva wangu bwana. Chagua kazi gani, wewe ni kazi gani unataka? Wewe kazi gani? Basi mimi nikafanya maskhara, nikamwambia mimi research assistant, msaidizi wa Dr. Harith Hassan katika utafiti huu. Tunacheka.
Na siku hiyo tulikuwa tumemchukua mpaka mama yetu mkewe mzee Mkwawa, tumeenda naye. Tumerudi mjini Tanga, tunamuuliza Victor Mkello, hakuna alikuwa anajua Victor Mkello yuko wapi. Kuna mtu mmoja akasema mfuateni kwao bwana Muheza. Tumekwenda mpaka Muheza. Akasema huyo Mkelo amemwacha Tanga huyo bwana, yuko Nguvu Mali pale nyumbani kwake, mfuateni. Sisi tukaenda na mzee Mkwawa. Nakumbuka niko nje naitizama ile nyumba ya Victor Mkello. Kwanza ukitizama ile nyumba yenyewe ilivyojengwa, kwanza ina columns zile za Kiroma zile. Jumba unaliona hasa kuwa huyu mtu aliyejenga nyumba hii kwa wakati wake alikuwa binadamu, alikuwa mtu mwenye uwezo. Tumeingia ndani, tumemkuta mkewe, katukaribisha, mmetoka wapi? Kwambia sisi tumetoka hapa Dar es Salaam, kuna mgeni amekuja kutoka Arabuni, angependa kuzungumza na mzee. Akatukaribisha ndani, tumekaa pale varanda yake na chumbani. Wakati huo Victor Mkello, kumbe maskini ya Mungu, Victor Mkello anaumwa sana, unaweza kusema yupo kwenye tandiko lake la umauti. Tumeingia pale sasa, mimi namtizama mzee Victor Mkello amelala kama vile kwenye kitanda. Victor Mkello anamtizama Harith, halafu anamtizama Mkwawa. Hapakuwa na bashasha baina yao. Zile salamu zilikuwa kama watu ambao hawajuani. Mimi yote ile na rekodi kwenye kichwa changu. Wakasalimiana vizuri pale. Mkwawa anazungumza, anaambia bwana Victor, kuja hapa sisi hawa vijana kwenye utafiti, wanaandika utafiti wa nani, mapinduzi ya Zanzibar, na nimewambia kuwa sisi tuna mchango wetu, ndio nimewaleta kwao uzungumze nao. Lakini nimemwona mzee Victor Mkello kama hana raha, maka wakati ule ndio kuna kesi zinafunguliwa Hague, watu ambao wamefanya maovu huko nyuma wanakamatwa na kwenda kushtakiwa. Kukifanya kisa kirefu kifupi, tumezungumza naye kijuujuu, na Harith amekwenda mara, amekuja Tanga mara tatu, tunakwenda kumwona mzee Victor, na alikuwa mgonjwa. Tunazungumza, anatuaga kuwa mnakwenda hospitali. Mara ya mwisho akatuaga kuwa anakwenda hospitali, na tuliporudi safari ya pili yake tukamkuta pale, lakini hali yake ilikuwa inazidi kudhofika. Siku moja akasema, anamwambia Harith, mimi kesho nitakwambieni mchango wangu katika mapinduzi ya Zanzibar, lakini nitaomba mimi mke wangu awepo asikilize, kwa sababu mambo yote haya mimi nimefanya, yeye kayaona, na huenda pale ambapo mimi nimesahau atanikumbusha. Baada ya kusema haya, nakumbuka maneno yake. Alimgeukia Harithi akamwambia, Harithi, nataka nikwambie kitu kimoja ukijue. Mimi Mwarabu, mpaka leo mimi sijaweza kujua Uarabu wake uko vipi. Akasema mimi Mwarabu, sema mimi Mwarabu. Na Harith na yeye namuuliza, umemwelewa vipi? Vipi kusema Mwarabu? Akasema hata mimi sijui. Sasa sijui vipi? Na kafa hakuna najua, labda mkewe. Akasema, akamwambia Harith, nyinyi sisi tumekupeni serikali kwenye sahani, tumemwondoa sisi sultani pale, tumekupeni sahani, tumekupeni uhuru kwenye sahani, nyinyi mmekwenda kuvuruga mambo. Siku zote mzee Victor tunakwenda pale, alikuwa zungu tena hapo, kakaa kwenye ziko picha nampiga, kakaa sasa kwenye kitanda chake ile. Wakati huo ndio nadhani alikuwa Baadaye ndo alikuwa anakatwa mguu nadhani wakati ule, maana alikuwa anaumwa sukari. Anasema, nyinyi kipi kilikufanyeni kwenda kumuua Kassim Hanga? Anasema mzee Victor, maneno haya unaona ile simanzi alikuwa nayo. Kwa nini Hanga alikwenda kuuliwa? Kosa gani alifanya Hanga? Mimi nainama, tunatoka pale, namwambia Harith, sasa mzee anazungumza. Kesho nakuja Harith, kile ulichokuwa unakitafuta kesho utakipata. Kwa sababu tukikaa sisi wenyewe tukifanya preview ya zile research zetu, watu wazungumza nao, anaambia Mohamed, mimi nyaraka za Waingereza zote nimesoma, na wanamweleza Victor Mkello kama nilivyomwona mimi, kuwa anasema slippery as a fish, kuwa ni mtu huwezi kumkamata. Na namwona Mkwawa maana miaka mitatu Harith anakuja. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nilikiona ni kuwa katika huu muda huu tuliweza kujenga mapenzi baina yetu. Mzee Mkwawa, mzee nani, Victor Mkello alikuja kujua kuwa hawa hawajanifuata mimi kunikamata, hawa hakika ni watafiti na wanachokitaka ni historia, nini kilitokea. Na alituambia mengi, ugomvi wake na Mwalimu Nyerere mpaka anawekwa kizuizini, wapi huko Sumbawanga, mpaka anamtoa kizuizini, mambo mengi kaeleza. Sasa mimi nikamwambia kesho Harith, mimi sintopenda niwepo kwenye mazungumzo yako wewe na mzee Victor Mkello, nataka mbaki nyinyi wenyewe kuwa one on one, kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga hapa, pengine kuna majina watu ni ataona tabu kuyataja kwa kuwa mimi niko pale. Mimi nikapaki gari yangu nje ya msikiti jirani wa nyumbani kwa mzee Mkello. Basi wamezungumza, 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 mimi nimekaa wamezungumza. Mara namuona Harith anatokea. Ule mwendo uliokuwa anakuja nao ule ni mwendo kama mtu alifunga goli, sasa nakuja katikati kuanza mpira. Nikajua leo, nikamwambia vipi? Akasema Mohamed, Victor Mkello leo kaniambia kila kitu. Kila kitu kaniambia. Hakuweka pazia, kanieleza kila kitu. Lakini soma popote katika historia ya mapinduzi ya Zanzibar, hutomwona Mohamed Omari Mkwawa, hutomwona Mkello, Ali Mwinyitambo utamuona, ingawa baadaye walikuja kumpa medali ya kumtunuku kama mtu aliyeshiriki katika mapinduzi. Wengi hutawasoma, hutomwona Kassim Hanga, hutamwona Saleh Saadala. Saleh Saadala aliwahi kufika mpaka kule kwenye kambi ile ya Kipumbwi. Wala utosikia popote wametaja kambi ya Kipumbwi, wala utosikia kuwa kuna msaada mkubwa kutoka Tanganyika. Na huku Oscar Kambona na Kassim Hanga, wao ndio walikuwa viongozi hasa wa mapinduzi yale. Na hawa wawili wana historia peke yao kwa yale ambayo yatakuja baadaye. Lakini kitu kimoja naambia watu wote siku zote ni kuwa wazee wetu walihusika sana katika mapinduzi. Sana. Walikuwa wanataka sana kuona SP inashinda chaguzi zote zilizofanya. 61, 63 walikuwa wanapenda kuona kuwa ile serikali inachukuliwa na kina Karume. Wazee wetu wote walikuwa ndio watano, ndio wote wa SP. Na watu wengi watashangaa kuwa alikuwa anabeba mfuko wa fedha kupeleka Karume wakati ule alikuwa Abba Sykes. Yeye ndo alikuwa mtu ambaye anawasiliana na viongozi wa SP Zanzibar. Lakini kwa bwana basi tutazungumza mambo yote. Ukiyaleta mambo ya mapinduzi ya Zanzibar anakuwa bubu. Anakupa ule uso kama hakusikii. Uko naye Tuko na majlis yetu na tunazungumza mengi mengi, lakini ya Zanzibar anakuwa kimya, ila wakati wa utafiti alituambia kuwa tukazungumze na mtu fulani atatueleza sisi nini kilifanyika kutoka huku na msaada uliokwenda Zanzibar. Na wanasema siku ya mapinduzi Karume alikuwa kawaida akija Dar es Salaam alikuwa anakaa nyumbani kwa Regional Commissioner wa Eastern Region Abba Sykes, mtaa wa Shaban Robert, alikuwa akifikia kwake. Na wanasema siku ya mapinduzi, wanasema Abba Sykes, yani ya Karume alikuwa nyumbani kwa Abba Sykes. Lakini tabu kuthibitisha hasa, kwa sababu kuna watu wengi wanauliza tupeni ushahidi, na bwana Abasi yeye alikuwa kimya. Lakini siku hiyo akasema nendeni kwa fulani, yeye atakuelezeni. Na Harith alikwenda kwa huyo fulani. Huyo fulani simtaji kwa sababu yu hai. Sasa huyu fulani hapa hapa katika siku za mwisho za Abba Sykes nilikuwa nyumbani kwake na bwana Abasi, tuko kwenye majlis tunazungumza. Huyu mtu fulani akaja pale. Akaja wakawa wanazungumza, walikuwa marafiki wakubwa Abba Sykes na mtu fulani walikuwa marafiki wakubwa. Halafu mtu fulani akamwaga akamwambia kuwa mimi nakwenda zangu Zanzibar. Kuna Zanzibar kuona na Karume, Karume mtoto Amani. Wakati wa rais. Basi akatoa akaondoka. Bwana basi akanigeukia mimi. Akasema haya mambo hayawezi kuisha haya. Haya mambo hayawezi kuisha. Sikujua kama huyu bwana mpaka leo bado ana sauti kubwa na rais wa Zanzibar. Alikuwa na sauti kubwa sana kwa Karume baba. Na naona na ule uhusiano umekuja mpaka kwa wazee wake. Asa haya mambo hayawezi kuisha leo haya. Haya mambo hayawezi kuisha leo. Sasa mimi kwa kumjua ile hisia zake kwa historia ya mapinduzi ya Zanzibar, mimi nikawa nimenyamaza kimya. Lakini kidogo alisema kwa masikitiko, kwa sababu huyu mtu wetu fulani huyu ndio alikuwa mtu wa wale Wayahudi Misha na mwenzake. Unajua katika mapinduzi ya Zanzibar Wayahudi wana mkono mkubwa mnadani, na yeye alikuwa nao jirani sana. Ndo pale nikaelewa kwa nini yeye alisema kuwa haya mambo hayawezi kuisha. Na ikapotokea siku alipofariki huyu Victor Kim, huyu Kimche, vile Kimche huyu alikuwa jasusi mkubwa wa Mossad. Alifika hapa Dar es Salaam, alikuwa anakuja na Zanzibar. Ingawa Zanzibar kwa hakika ni mara moja. Hapa sijui mara ngapi, lakini wanasema alikuwa akija hapa ilikuwa kama vile wanakwenda kuvua yeye na mtu fulani. Na mimi siku hiyo nimekutana naye tena, nimekutana naye bwana ofisini kwa bwana Ali Sykes. Nikamwambia baba shikamoo, ikanitoka. Nikamwambia baba, una taarifa kuwa David Kimche amefariki? Akashtuka. Kashtuka, hasa nimemwona kabisa kama ameshtuka. Kashtuka, nadhani alikuwa anajiuliza huyu kajuaje uhusiano wangu mimi na Kimche? Hakuna mtu anajua habari hizi, ni siri kubwa hii. Akakumbuka kuwa Harith Hassan alikwenda kumhoji kuhusu mapinduzi ya Zanzibar, na alimuuliza kuhusu Kimche na kina Misha kule Zanzibar na mchango wao katika mapinduzi ya Zanzibar. Akasema la. Nikamwambia ndio, na dunia nzima magazeti yote yamemwandikia taazia Kimche. Basi tukaagana. Huyu Kimche alikuwa na sifa moja, huyu walikuwa wanamuita master of disguises. Ni mtu ambaye anaweza kujibadili. Kimche anaweza kupita hapa, yuko hivi, akapita tena usimtambue kama yeye. Na yeye alikuwa akizungumza Kiingereza, anazungumza ile upper class. Unajua Uingereza, Kiingereza chao hiki, unaweza kumjua mtu akizungumza, unaweza kumjua kama huyo upper class. Kama umepata kumsikia Prince Charles anavyozungumza, ile ndio upper class English. Na yeye Kimche alikuwa akizungumza namna ile. Sasa mapinduzi, nataka kufikia mwisho mapinduzi. Mwaka 95 uchaguzi wa kwanza, mimi niko Zanzibar, kama nilivyokuambia, nilikuwa na Lipumba na tulikuwa wengi vijana tukiunga mkono CUF na tuliijenga huku kikawa chama chenye nguvu na tukafika pakubwa mpaka tukaingia mpaka katika bunge. La iliyotokea sio tunayajua. Kibanda maiti siku hiyo ndio wanafunga kampeni uchaguzi wa kwanza vyama vingi Zanzibar. CCM Zanzibar inakutana na CUF. CUF wamemsimamisha Maalim Seif Sharif Hamad na kule Salmin Amour. Mimi nitaizungumza hotuba ya Profesa Lipumba. Lipumba alisimama siku ile akawa anazungumza na Rais Ali Hassan Mwinyi, anamwambia wewe ndio commander in chief, wewe ndio amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Kesho tunakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi huu umalizike salama, damu yoyote itakayomwagika itakuwa juu yako wewe. Mimi nakumbuka nilikuwa ninakaa St. Monica, ni hostel ya kanisa hii, na niko pale napima vile vile joto la mle ndani, wale wafanyakazi wote waipende mle ndani, waipendi CUF, wanataka CCM ishinde. Na tulikuwa na kijiwe chetu sisi, tunakutana pale Passing Show asubuhi, tunakutana pale tunasikiliza nini inatokea. Na siku ile ya uchaguzi ilinyesha mvua kubwa, na taarifa zilizofika ni kuwa wataalamu wamewaambia CCM hamwezi kushinda uchaguzi. Najua mtaalamu, ukishamleta mtaalamu kukushauri atakwambia ule ukweli. Mtaalamu akuongopei, hela zako achukui kwa khilba, mwambia hamwezi kushinda uchaguzi huu. Maana kama hawezi kushinda CCM ni kuwa CUF ana shida, unachukua serikali. Sasa tufanye nini? Lakini ilikuwa jua linazama, sasa wafanye nini? Muda mchache. Mimi na dari hapa nimeandika kila kitu. Nilikuwa natembea na dari, kamera na tape recorder. Siku zile tape recorder za kaseti. Kasema tutakachoweza kufanya ni kuwa sisi, yani CCM, tujitahidi tuwe mwanzo katika kupiga kura na samahani, tuzifuatilie zile kura. Watu wetu wakitufahamisha kama sisi tunaongoza kura, basi tutafanya la kufanya, tutasimamisha upigaji kura kwa kusema kuwa hatutaki watu wafe. Na tutakapokuja kwa hesabu inaonekana kuwa sisi tunaongoza kura na wenzetu wetu walikuwa wako nyuma kwenye kura, wakaona wafanye vurugu. Kuna mambo nasema mimi sitaki niende na mambo mengine kaburini kwenye mwanandani wangu, nataka watu wayajue. Kuna watu mimi nawalaumu sana, wamekwenda kaburini na siri zao. Mengi wangesema ingesaidia katika historia, kuijua vizuri historia ya nchi yetu, lakini walikuwa wazito kusema, hawataki kabisa. Habari zimefika usiku ule ule. CUF Maalim Seif alikuwa na watu wanamfanyia kazi nzuri sana. Sasa ikatoka habari, jamaa, kesho baada ya sala alfajiri tu unatoa salamu ya upande mmoja ile ya ibadhi ile, unanyanyuka unakwenda kuweka foleni ya kupiga kura.
Mefungwa vituo vinafungwa jioni saa 10. Tunasubiri matokeo. Kura za Zanzibar si nyingi, wala haikutakini nyinyi siku kucha kuzihesabu. Alfajiri tunaamka kwenda kuswali, tunasikia uvumi, Maalim Seif ameshinda uchaguzi. Maalim Seif ameshinda uchaguzi. Jua linatoka, tunafika kijiweni, tunaona watu vikundi vikundi, wengi wao CCM. Na ndio siku ya kwanza mimi namuona Baraka Shamte anapita. Jamaa anambia kweli CCM wameshindwa uchaguzi. Unamwona Baraka Shamte yule anapita kana kichwa chini, yule huwatembea kichwa chini yule. Ingekuwa ameshinda hapa sasa hivi angepita hapa na bwata hapa. Yaliyobaki yote tunayajua. Katibu mkuu msaidizi wa CCM Zanzibar Mohamed Alamere akaandika barua kwa tume hakubaliani na matokeo ya uchaguzi. Tena mimi hapakuniweka tena pale, nikaondoka kurudi Dar es Salaam. Sasa uchaguzi wa 90-95 huo 1995 huo ukawa ndo kama hivyo, watu wamevutana gomea serikali. Ukaja uchaguzi wa 2000. Uchaguzi wa 2000 ukawa mzito sana. Unaona kitabu hiki, Mauaji ya Kutisha ya 2001 baada ya uchaguzi. Hichi kitabu amenipa Lipumba, na unaona signature yake hapa. Ananiambia, Mohamed Said, kisome kitabu hiki na nakuomba na wewe uandike historia ya mauaji haya kwa utafiti utakaofanya wewe. Na kauli yake ya mwisho anasema, I believe you will write even a better and vivid account. Alafu hapo Lipumba anatia signature chake. Kwa hakika hapakuwa na haja ya mimi kuandika mauaji yaliyotokea 2001 kwa sababu kulikuja na tume ya Mbita iliwekwa. Hayo kapita, ukaja uchaguzi wa 2005, matatizo. Uchaguzi wa 2010 nakumbuka wanachama wa CUF walizingira ofisi ya tume, wanadai Maalim Seif ameshinda atangazwe, na wakawa wameshikana mikono wanasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Maarufu hii video maarufu. Hawataki kuondoka pale mpaka Maalim Seif atangazwe mshindi. Na Maalim Seif akafanya jambo ambalo watu wengi wamempongeza. Alitoka kuzungumza na vijana wale na akawatoa pale, na tume ikamtangaza mshindi. 2010 mimi siku mbili tu baada ya uchaguzi ule kutoka na serikali mpya kuapishwa, mke wangu alikuwa anawasilisha mada African Union Addis Ababa kuhusu mambo ya peacekeeping na utangamano. Yeye ndio mtaalamu wa masomo hayo. Sasa alikuwa anauliza maswali na mimi nampigia rafiki yangu mmoja mkubwa sana katika serikali ya Zanzibar. Nikampigia simu akaniambia, Mohamed, mbona maswali yako yamekuwa mengi sana? Nikamwambia bwana, mama watoto hapa anakwenda kutoa mada African Union Addis Ababa. Sasa bwana, kama ni hivyo, hiyo kazi kubwa si mje hapa.
Yeye mwenyewe aniulize mimi hapa, hebu njooni kesho bwana. Tukaondoka mpaka kwake, katupokea, tumekaa kwenye bustani yake. Ananiambia, Mohamed, nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi hatutomsahau Maalim Seif kwa sababu jana, yani kwa juzi sasa, kama si yeye kutupa fursa hili kuwaondoa wale vijana na kuwapa nafasi ya tume kutangaza ushindi wa CCM, sisi kwa ungefanya vurugu yoyote pale, damu ingemwagika kama ile iliyomwagika katika mapinduzi, na nyinyi leo msingekuja Zanzibar hapa, lakini mmekuja, wala hamna wasiwasi, kwa sababu mambo shwari. Sema mimi sitomsahau Maalim Seif kwa hili. Huyu bwana ananisikia mimi nisema ni rafiki yangu, mimi namuita mwalimu wangu, kaka yangu namuita mwalimu wangu. Amenifunza mengi katika historia ya Zanzibar. Uchaguzi 2015 huu ndio ukafutwa ada, huu ulifutwa. Ukaja uchaguzi wa 2020, na leo tu kwenye uchaguzi wa 2025. Hauhitaji kuelezwa. Hauhitaji kuelezwa. Hii ndio hali, mapinduzi ndio yalipofikishwa hapa. Sitaki kusema zaidi. Sitaki kusema zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.